Naitwa Ameir Abdalla Ameir, ni mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe.
Mwakilishi, upo katika mazingira ambayo pengine tunashangaa uwepo wako hapa, labda uwepo wako unalenga nini?
Tumekuja kutoa hamasa zaidi, tupo katika jaa hili kwa ajili ya kuweka usafi wa mazingira katika maeneo yetu, hususan katika jimbo hili la Mwanakwerekwe. Hii hali si nzuri na iko hapa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi wakati tuna nadi kampeni zetu tulisema tutayashughulikia swala la usafi wa majaa na kuyaondoa mara moja, na kauli ya Mheshimiwa Rais juzi wakati akiwaapisha mawaziri wetu katika baraza tukufu la mawaziri, naye tumeona lilisisitiza. Kwa hiyo nayo pia tunapaswa kuiunga mkono, hali si nzuri. Kwa hiyo tumekuja kuwahamasisha wananchi ambao hususan wanakaa karibu na shehia hii, tushirikiane kwa pamoja, pamoja na vijana na sheha shehia hii. Hii kampeni ya Safisha Mwanakwerekwe ni kampeni ambayo tumeianzisha mwakilishi nikishirikiana na mbunge wa jimbo hili la Mwanakwerekwe ndugu Kasim Isa Hassan Haji. Kwa hiyo tuko kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazingira yote ya uchafu yanaondoka mara moja katika eneo hili kwa kushirikiana na halmashauri na vijana na kuligeuza jaa kuwa fursa ya ajira kwa vijana, kwa sababu tumekuwa na mtaalamu na mtaalamu ametuahidi atatoa mafunzo kwa vijana kwa muda wa siku 3 mfululizo kwa ajili ya kuwafahamisha namna gani ya kuzibagua taka zilizokuwa udongo mbali, plastiki mbali na vitu vingine mbali, ambavyo hizi product zote baadaye zinakuwa ni sehemu ya mauzo na ni sehemu ya faida kwa vijana. Kwa hiyo tumeamua kampeni hii ya kuyageuza majaa yetu katika jimbo la Mwanakwerekwe kuwa fursa za ajira kwa vijana.
Labda suala hilo wakaazi wa jimbo la Kwerekwe watara.
Ni jambo ambalo litakwenda hatua kwa hatua, haliwezi kuondoka kwa mara moja. Tatizo hili limekuwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaahidi, lakini kwa hatua kwa hatua, mwisho si muda mrefu tutaweza kulitatua kwa mashirikiano ya pamoja ya wananchi wote kwa pamoja, kwa sababu tunahitaji sana mashirikiano ya wananchi, hususan wa karibu ya maeneo haya.
Mwakilishi, umekuwa na mwendelezo wa kuwa karibu sana na raia wako au niweze kusema wakazi wako wa eneo lako ama jimbo lako, labda nini waendelee kutarajia kwako?
Hizi ni kampeni ambazo tunashirikiana na mbunge wangu kwa karibu sana zaidi na kuyaandaa kwa karibu zaidi. Wananchi tunawaomba mashirikiano zaidi. Wao wakitupa mashirikiano yao kwa karibu zaidi, ndipo tutapata ufanisi na sisi wa utendaji wa kazi zetu vizuri.
Twa Amani Ayubu Makame, sheha wa shehia Mwanakwerekwe.
Sheha, ukiwa kama sheha na upo hapa katika mazingira ama maeneo ya ambayo yanatupwa takataka kirahisi zaidi tunafahamu kama jaa, ukiwa pamoja na mwakilishi kuhakikisha kwamba munakuwa pamoja na wakazi wenu mnakuwa na wakazi wenu bila kumsahau na mbunge pia, mnahakikisha kwamba mupo hapa kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na kujadili kipi ambacho kifanyike kuondosha hili jaa. Labda ukiwa kama sheha, ukiwa kama kiongozi, unalionaje na unalizungumziaje suala hili?
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Tupo hapa juu ya jaa na tukiwa na vijana tunatathmini namna gani hili jaa litaondoka, kwa sababu ni kero hasa kwa kipindi hichi ambacho mvua zinanyesha. Tunatathmini namna ya kuondoka hili jaa. Alafu la pili ni kwamba tunataka kutathmini kwamba hizi taka hatutofanya kuwa taka kama hizi, tunataka kuzichambua. Taka plastiki tunaweka sehemu yake, chuma sehemu yake, pempasi sehemu zake, ili tufanye hili jaa sasa sio jaa, ni sehemu ya kutengeneza kiwanda cha kutengeneza mbolea.
Ukiwa pamoja na wakazi wa jimbo hili ambao ni wa karibu sana katika maeneo haya, labda unawashauri nini na unawaambia nini kuhusiana na suala ambalo mnakaribia kulianza?
Tunachotaka ni hivi, ama ninachowashauri, pale ambapo tutakuwa tumeanza, tutakuwa na utaratibu wa taka zitupwe kwa namna gani, na hatutopendelea vile vile kwamba mtu anakuja kutupa taka binafsi. Nachukua wito kwamba kila mwananchi taka ataziweka nyumbani kwake, zitapitiwa na baraza la vijana, wanachukua, tunapata umwagaji mzuri wa taka hapa, sio kuja kutupa tu kama tunavyofanya mpaka taka zinafika barabarani.
Sheha, timu ndiyo imekamilika, pana mwakilishi, pana wewe sheha mwenyewe, bila kumsahau yupo mbunge. Labda nini watarajie wakazi wa jimbo hili?
Watarajie mambo mazuri, kwa sababu kuja tukajipanga hapa kwamba tuondoshe jaa na tuanze utaratibu wa kwamba taka hazitupwi kama taka, tunazitengeneza kufanya mbolea, ni jambo ambalo litakuwa jipya ndani ya shehia ya Mwanakwerekwe.
Nikushukuru sana.
Asante sana.